Ya walimu ambao wamefukuzwa kwa sababu utoro wao umesababishwa na QNet wako 8 ambao walishtakiwa na waajiri wao kwa nyakati tofauti tofauti, sio kwamba wote waliletwa kwa pamoja, na wanatokea shule za msingi na sekondari. Wengine wako halmashauri ya mji hapa, lakini wengine kutokea shule za halmashauri ya wilaya ya Geita. Kama nilivyotangulia kusema, utoro wao umesababishwa na QNet. Kwa hiyo waliacha kazi wakaenda QNet ambako wanaamini kuna maslahi mazuri zaidi kuliko huku kwenye utumishi. Jambo ambalo pia limeleta madhara kwa sababu walimu hao walitarajiwa waendelee kufundisha watoto. Ziko shule zingine zina walimu wachache. Kwa hiyo ikitokea ametoka mwalimu mmoja, tayari wanafunzi hawatapata vipindi hivyo, na badala yake walimu wanaobaki kwa uchache wao wagawane vipindi hivyo. Kwa hiyo madhara yapo. Lakini pia hawa walimu wamekwenda kule, kile walichotarajia hawajakipata. Kwa hiyo wako madhara pia kwenye familia zao, kwa sababu sasa hawana kipato wanachopata, na inawezekana wakati mwingine wanafikiria kurudi kazini, lakini wanashindwa kwa sababu kurudi, yani ukishafukuzwa kazi kurudi kazini maanake nao inahitaji procedure za kurudi. Kwa hiyo walimu hao wapo mtaani, tunawaona wengine kwa sababu tunawafahamu, lakini wamebaki kama walivyo tu. Sasa habari zingine siwezi kujua.